Hello. Udugu wangu, yani hapa nilikuwa nataka nikupigia simu sasa hivi. Eh? Ah, nyanya. Ah, sawa. Yaani ni hivyo umeniwahi tu shoga yangu. Hivi una taarifa kwa Mwenge unakuja Utegi hapo uwanja wa Osogo siku ya Alhamisi tarehe 6 tunaipokea Mika inalala Utegi. Mwenge ndiyo shoga yangu, nakwambia burudani zitakuwepo kama zote. Kuumiza habari nimezipata kwa mkuu wa wilaya. Ndiyo.
Dada, umesema Mwenge tarehe ngapi?
Tarehe 6 hapo Utegi uwanja wa Osogo.
Wewe.
Hadi wasanii watakuwepo, burudani zitakuwepo, yani nakwambia.
We. Sawa, nashukuru.
Ah.
Haya dada.
Kaka nyanya, njoo nikutumie nyanya.
Asante.
Njoo.
Asante dada.
Vipi wewe?
Vipi wewe?
Na nini?
Makimbizwa au?
Wewe mletee kikombe cha kahawa huyu.
Hamna.
Nini?
Ngojeni kwanza.
Wavaa viatu mwanangu, hujavaa viatu wewe.
Ah, Ngojeni kwanza niwape huo buyu kwanza, sawa?
Unafika na nini?
Mambo ya mapenzi haya.
Huo mchele muuchambue bado mapema, si unajua?
Haya mambo ya mapenzi tu hauna lolote.
Bwana angekupa mambo ya mapenzi.
Kwa kikombe hapo.
Kikombe cha nini kwanza? Jamani, kwanza mna habari?
Ipi tena?
Ndugu zangu, huko nilipotoka sawa, nimetoka na bonge la ujumbe, anawaambia hivi hapa sielewi. Ipo hivi. Ngoja kwanza niwape huo mchele muuchambue sawa? Yaani kija kuula nisikutejiwa tairi hata moja. Nimesikia tarehe 6 kuna maelekezo. Maelekezo ya Mwenge sijui nakuja pa Osogo sijui wapi. Nakwambia ni vigelegele mwanzo, yani nilipokuwa natoka kule gengeni sawa? Hadi nimesahau kuchukua nyanya. Hapa penyewe na nenge sielewi.
Najua wewe unapenda umbea kuliko kula.
Umeanza.
Sikia hiyo habari nikwambie, hiyo habari wewe hauna sasa.
Nisikie wewe.
Wewe nataka nikupe habari ukweli. Hiyo ni tarehe 6. Mapokezi Mika saa 12. Watu wote kule Mika. Ikitoka pale Mika wanaukimbiza Mwenge wa Uhuru 2026 mpaka shule ya sekondari Bukwe pale. Unaenda kutembelea na kuzindua madarasa pale. Umepata hiyo?
Nimeipata.
Huo mchongo sio hauishii hapo.
Bana ubuyu kidogo.
Ah.
Watu nataka tumpe Sikiliza.
Hamjanisikiliza? Nimimieni kahawa kwanza.
Chukua kahawa.
Subiri kwanza tunywe kahawa. Hamjanisikiliza.
Sikia kwanza.
Eh?
Mchongo huo unatoka unaenda zao Nyanchabakenyi kule, Mgodini kule kuna kikundi kinatembelewa. Kuna hospitali kule Kuruya inaenda kuangaliwa tena.
Ndio Kuruya.
Kuna daraja la Nyesorogo hapo. Hiyo Mwenge unakimbia hiyo miradi yote. Alafu mkesha. Osogo wewe. Tarehe 6 watu kwanza watakuwa Chiro asubuhi.
Ndio.
Watu wanaemea mambo yao yote. Si unajua habari ya Chiro?
Wakumbushe hata kama wajui. Sasa ipo hivi. Hiyo siku sasa nimesikia sia kwamba sijui dundo litakesha mpaka Duba.
Sio dundo. Burudani kwanza hiyo stage ambayo imewekwa pale. Wasanii kama wote kutoka hapa ndani. Na Mwenge wa mwaka huu unataka kuangalia local artist, yani wasanii wa nyumbani. Watu wamejipanga, kuna watu wa kudensi, watu wa kuimba, watu wa kuchana. Alafu na wasanii wetu nasikia ile toto.
We.
Wasambaze.
Mimi nachana mpunga wangu wa kuchambua.
Wewe umekimbia muda wote huo, sijui unatoka wapi?
Nimetoka mijasho tu bego, kumbe mna taarifa.
Kunywa kahawa, acha maneno mengi wewe.
Magazeti yanasoma
Alafu hiyo habari hiyo sisi wenyewe tumeambiwa na mkuu wa wilaya ya Rorya, Dr.
Ndio.
Aule anatuambia watu wote, kwanza vijana, namba moja vijana. Unajua Mwenge ndio wa vijana. Vijana wote tuongee pale. Wale wajasiriamali, kutakuwa na mabanda ya nyama choma, hizi baa zote za hapa zitakuwa pale mkesha huo.
Kwa hapa patakuwa ni yani nyomi ya watu sio poa.
Sio kitoto.
Eh bwana, hii ndio habari kamili sasa kutoka jiji la Rorya, si ndio hivyo? Mimi sasa ngoja nikasebeze sebeze mitaani huko sawa? Ni game story ndo kama hizo. Mimi nakubali.
Unajua nini?
Ndio.
Mwenge kote umepita, ila Rorya hapa tunaenda kumaliza mkoa mzima, na tunataka tuwe wa kwanza.
Hapa ndo kimegota.
Hapa ndio wenyewe.
Nakubali jamani, nione
Tarehe ya Mwenge.
Ni tarehe 6 Alhamisi.
Sasa unajua nini?
Ngoja nikawasambazie kwanza ujumbe huko wajue.
Kamwambie na Babu Seya asikose.
Babu Seya Sasa hivi anachomelea.
Asikose.
Anachomelea sasa hivi, ana wateja hivi. Haya.
Sita mwanangu. Jamaa kachoka. Haya. Wewe ushawahi kuona chairs za kahawa? Ndio wanagongaga madoni hizo, wanagonga chairs za kahawa. Nyama hiyo. Hiyo kama tuko Brazil. Stori nyingi za Brazil
Tunagonga cheers ka.